Rayvanny ameweka wazi kwamba huenda akawa taira kichaa mwaka 2024 kwa sababu ya mapenzi. Sasa nimeona pia watu wengi mnaandika sana jumbe mkisema, sasa wewe mwanetu, mbona mwanamke mwenyewe humuoi, lakini ukija kwetu unampa sifa kibao, au ndio masharti yako na wewe ulipewa na Sangoma kwamba ukioa bro umejichanganya. Unafikiri kwa nini Rayvanny hamuoi Fayvanny mpaka leo? Hebu zungumza na mimi twende sawa. Asante sana, tuko na full story hapa, kile ambacho kimetokea mpaka Ray anazungumza hayo yote. Utasikiliza mambo kibao tu kutokea hapa Hot Chamber. Mimi binamu yako nimefanikiwa vizuri tu kuvuka mwaka 2024 nikiwa na energy ya kutosha. In short, Hot Chamber wote tumevuka mwaka 2024 tukiwa na nguvu ya kutosha, lakini pia naamini na nakubali familia ya Hot Chamber, ninyi hapo wote tumevuka tukiwa na energy ya kutosha. Sifa nyingi zimwendee Mwenyezi Mungu popote alipo. Bana, kwa hili kubwa ambalo ametutendea mimi na wewe. Tuendelee kuipambania 2024. Inawezekana huo ni mwaka 2023 uliopita, ukawa ni mwaka ambao umemaliza vibaya kwa kutenda mambo mengi sana ambayo yalikuwa sio poa, umeregret vya kutosha, but ianze 2024 ukiwa umechange, ukiwa na changes kibao, ukiwa na energy kibao za kufanya kazi, ukiwa na dream kibao za kutimiza, lakini malengo yanatimia kama utaamua kufanya kazi. No way out. Hii hapa ni Hot Chamber that told you. Tunarudi kwa Ray. Jana ameumaliza mwaka kwa kutoa ahadi ambayo kidogo imewavuruga watu wengi sana. Nadhani utakuwa umepita kwenye pages tofauti tofauti za habari na umekutana na hizi story, na maybe ukawa unajiuliza pia kwamba hii imekaaje Rayvanny? Yaani hatari sana. Nine najikuta mpaka nashindwa niongee nini jamani. Nimewahi kushuhudia pia baadhi ya watu wakisema maneno yanaumba, lakini kuna wengine wakakataa wakasema kama angekuwa yanaumba basi asiumbe kwenye ubaya tu. Hata kama utasema mimi kesho nanunua gari, basi tulikute gari nyumbani kwako. But why maneno yanaumba kwenye vitu vya kipuuzi tu? Hii sayansi inahitaji maelekezo ya kiundani zaidi. Maybe watu ambao wana elimu sana za hizi mambo, hebu mje mtujuze kwa nini mnaamini maneno yanaumba hasa kwenye vitu vibaya tu. Yaani ukijitabiria utaila, ukichaa hivi mnasema yanaumba. Sasa Rayvanny amesema kama itatokea Fayma amemwacha, yani kama penzi lake hili sasa hivi litavurugika, basi Rayvanny ameahidi kwamba yeye atakuwa kichaa. Yaani zile unajua unaweza kumwambia bebi wako, najua ni kawaida tu mnaongeaga mkiwaga na mabebi zenu kwamba kama itatokea mambo fulani mimi na wewe ndi poa baby, so I'm gonna be crazy. Yani ni kawaida sana au vipi bwana? But tujuze kwenye serious angle, kama inatokea wewe umeachana na mpenzi wako, unafikiri kweli unaweza ukawa kichaa kama hiki ambacho amekizungumza Rayvanny? Rayvanny wakati anafanya sound check kipande cha Mwanza, ambapo tunajua wote alikuwa na show jana, alisikika akisema pia kwamba kama Fayma utaniacha na kuahidi mimi nitakuwa kichaa. Nimependa jumbe za mashabiki wengi sana. Anasema ina maana jamaa sasa hivi ndio wamekolezwa sana, mwanzo ilikuwa tofauti mpaka anaona anaweza akawa crazy. And yeye ndio amekuwa anaongoza kwa matukio ya hovyo, lakini yeye anakimbilia kujitetea kwamba itamuumiza mpaka atakuwa kichaa kama tu Rayvanny atamwacha. Kwa mara ya kwanza nafikiri Rayvanny itakuwa ngumu pia yeye kuachana na Fei sasa hivi because wamekaa muda mrefu na penzi lao limekuwa si la kishamba tena, mambo za kiki na nini ni kama wameziacha, wanaendelea pia kupambana na dunia and good time, wanaendelea pia kuenjoy maisha, si ndio eh? Basi hivi ndivyo Rayvanny alivyotuahidi. Niandikie tu ujumbe kupitia sehemu za maoni za Hot Chamber hapo chini, maandiko comment, click then twende sawa ndugu, niambie tu na itasemia Hot Chamber kutokea ngoja hapo itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Happy New Year kwa kila mtu ambaye amefanikiwa kuvuka mwaka huu hapa 2023 na kuingia 2024, ikiwemo mimi hapa pia. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. I don't know what nitalipa, lakini hebu tuendelee kupambana kwanza. Muhimu ni pumzi ya Mwenyezi Mungu, tunaendelea kudunda nayo poa kabisa, burudani kabisa, freshi. Kama kuna ndugu yako yeyote umempoteza mwaka wa jana, basi pole mingi zikufikia hapo ulipo. Niliwakumbusheni pia ndugu zangu wazee wa vikaratasi, makaratasi, wazee wa dokumentari, Mnaandikaga malengo mengi sana. I don't know mwaka huu umeandika malengo gani, lakini make sure pia katika 10 mawili matatu yanakuwa yanatimia. Hayo mengine bado miaka ipo. Usiferi kabisa mwanangu. Mimi naitwa Samba, hii hapa inaitwa Hot Chamber. Let me see you next time. Nitarudi hapa niko na Story Mob.